Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kututendea. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, anatenda na anazidi kutenda katika maisha yetu. Ni kuweka tu imani kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Pili sura ya 13, tutasoma mstari wa 14 hadi 21. Nabii Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Alipokuwa karibu kufa, mfalme Yehoashi wa Israeli alimtembelea. Alipomfikia Elisha alilia akisema, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwamuru, hebu lete upinde na mishale. Yoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mkono ya mfalme. Mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Elisha akatoa amri, tupa mshale. Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde. Ndipo Elisha akamwambia mfalme achukue mishale mingine na kuipiga chini. Mfalme akapiga mishale chini mara tatu, kisha akaacha. Elisha alikasirika sana, akamwambia mfalme, mbona hukupiga mara tano au sita? Hivyo ungewaangamiza Waaramu kabisa. Lakini sasa utawashinda mara tatu tu. Elisha alifariki akazikwa. Kila mwaka makundi ya Wamoabu yalikuja kuishambulia nchi ya watu wa Israeli. Wakati mmoja, wakati wa mazishi, watu waliona kundi mojawapo la watu waliobeba maiti, wakamtupa yule maiti kaburini mwa Elisha na kukimbia. Mara maiti huyo alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mara maiti huyo alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima. Mara maiti huyo alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa anointing ambayo Mungu alimwekea Elisha. Mpaka hata akiwa maiti bado anaendelea kutenda nini? Miujiza.
Kumbukeni tukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 inasema hivi: walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Eliya Mungu alimtumia kwa kiwango kikubwa sana. Alitenda miujiza mikubwa. Eliya alikuwa a fighter. Mungu alimtumia kwa kiwango kikubwa sana. Mungu alimtumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo Elisha anapoomba maradufu ya roho ya Eliya, inamaanisha huyu ni mtu ambaye ni fire kabisa. Huyu ni mtu wa kipekee. Ati double, mara double ile Eliya. Atakuwa na nguvu, atatenda miujiza na mambo makubwa ya Mungu yatafanyika katika mikono zake. Mambo makubwa ya Mungu yatafanyika katika mikono zake. Yaani kazi aliyofanya Eliya, huyu ataifanya mara mbili. Ule moto wa Eliya, huyu Elisha itakuwa mara mbili, mara mbili, maradufu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kweli Elisha alimwona Eliya akienda, akinyakuliwa, na kweli akapokea hizo nguvu mara dufu. Kwa hivyo tunaongea juu ya mtu ambaye anointing yake iko juu sana. Tunaongea juu ya mtu ambaye upako wake, mafuta ambayo iko juu yake ni makubwa sana. Mafuta ambayo iko juu yake ni makubwa sana. Tunaongea juu ya mtu ambaye Mungu alimjaza mara mbili, ni kama Eliya mbili ndani yake. Halafu uongeze kile ambacho alikuwa tunacho kama Elisha. Sasa inamaanisha huyu kweli alikuwa mtu ambaye yuko anointed kabisa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma neno lake Mwenyezi Mungu tunaona jinsi Elisha alivyotenda miujiza mikubwa, jinsi Mungu alivyo hata mtetea. Jinsi hata Mungu alivyofanya nini? Mtetea. Tumsifu Yesu Kristo. Watu kama hawa Elisha usiwachezee. Usiwachezee. Ukicheza na watu kama utaangamia, kwa sababu wako na anointing ya kipekee kutoka kwa mikono za nani? Za Mungu. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 23 inasema hivi: Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara. Elisha aligeuka akawatazama Na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na toka huko akarudi Samaria. Yaani kutukana tu mtu uko na upara, dubu, simba wanatoka mkichakani wanakuangamiza. Mtu kama huyu sio mtu wa kuchezea. Ni mtu ambaye upaka wake, anointing yake ni tofauti. Anointing yake ni nini? Ni tofauti. Ukichezea mtu kama huyu, kipigo, kichapo utakachopata hutaamini. Kwa sababu gani? Tumsifu Yesu Kristo. Ujue, mkae mkijua kwamba Mungu hulinda, hutunza anointing. Yale mafuta ambayo ameweka katika mtu, Mungu lazima aitunze. Sasa unapopiga vita mtu kama huyo, Mungu lazima atunze mafuta. Kwa kutunza mafuta ambayo ameweka katika huyo mtu, lazima amlinde. Lazima amlinde. Sasa unaweza umeumia tu bure kwa sababu ulicheza na mafuta ndani ya huyu mtu, ndani ya Elisha. Mafuta ya Mungu ambayo ameweka ndani ya mtu wake hayachezewi. Wakina Elisha walibaki kuwa waaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Wali remain faithful to God ili kazi ya Mungu iendelee kutendeka katika mikono zao. Kazi ya Mungu iendelee kutendeka katika mikono mwao. Sasa watu kama hao nimesema usiwachezee. Upako wao, mafuta ambayo iko katika mikono mwao ndio inawalinda, ndio inawatetea, ndio inawapigania. Ndio inawatetea na kuwapigania. Kwa sababu ya kulinda mafuta yao, Mungu huwalinda. Mungu huwakinga na mabaya ya shetani. Huwakinga na chochote ambacho kinaweza interfere na mafuta yao. Hasa watu kama hawa ni fire, usiwachezee. Amen. Usisonge karibu kuwasumbua katika maisha. Wacha wafanye kazi ya Mungu, wacha wasonge mbele, wacha watoe huduma, wacha wasaidie watu, wacha waunganishe watu na Mwenyezi Mungu. Na Mungu hutembea nao hata kwenye kifo, hata kwenye magonjwa. Ndio maana Elisha baada ya kufa na kuzikwa, wanapotupa maiti ingine kwenye kaburi yake inaamuka. Yaani huyu maiti ambaye ni Elisha anapeana uhai. Mungu anamtumia kupeana uhai. Unacheza na mtu kama huyo? Unacheza na mtu kama huyo?
Mtu kama huyo hachezewi. Amina, hachezewi. Mtu kama huyo usilete kierere yako karibu naye. Mtu ni maiti lakini bado anaendelea kutenda miujiza. Alafu unashindwa kumwamini Mungu. Shida yako ni nini? Muamini Mungu, msadiki Mungu. Unapomwamini Mungu, unapomsadiki Mungu, atatenda na atatenda katika kiwango kikubwa sana. Atatenda katika kiwango kikubwa sana. Muamini Mungu, msadiki Mungu. Kwa hivyo kati yetu tuko na watu wakina Elisha ambao Mungu aliwapaka mafuta ya kipekee na Mungu anawatumia kwa kiwango kikubwa sana. Mungu anawatumia kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kwenye somo letu la leo tumeona Nabii Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Unajua wakati mwingine tunapoona watu ambao wamekuwa kwenye huduma wanaugua, wanaumwa, tunaanza kuongea, kumbe ni kitu cha kawaida. Elisha aliumwa na aliugua ugonjwa mbaya sana. Tunaanza kusema kama anaomba Mungu ya ukweli, mbona hajamponya? Mbona kwake kuna mashida? Hapana, acha kuongea hivyo. We have Christian suffering, ambapo mimi nitapata shida hata kama niko kwenye huduma, nitakuwa mgonjwa, nitakuwa nini, kuna changamoto zitakuja kwa maisha, hata wewe, hata kama unasali. Kwa hivyo tunaona Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Huyu wa kutenda miujiza.
Huyu wa kuwaponya watu ndio yeye ambaye tunaona akiugua ugonjwa mbaya sana. Tunamuona akiugua ugonjwa mbaya sana. Yoashi na alipokuwa karibu kufa, Mfalme Yoashi wa Israeli alimtembelea. Alipomfikia Elisha alilia akisema, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Wewe ambao ulifanya huduma, wewe ambao ulifanya kazi ya Mungu. Unajua wakati mwingine siku moja kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu, baadaye alikufa, aliugua akafa. Naye ndiye alikuwa anaombea watu wanapona nini na nini, mambo makubwa ya Mungu ilikuwa inafanyika. Mkristo mmoja aliniambia alipoenda kumtembelea alilia sana na akasema, Mungu, mbona huyu ambaye amekuwa akitusaidia akikuwekea tu mkono pap umepona, mbona usimponye? Hasa mfano uko hapa, Elisha ambaye alifanya huduma ndio huyu anaugua. Na ni kama naweza fikiria Mungu amenyamaza, wingu limenyamaza. Mungu yuko na ratiba yake. Utakumbana na changamoto, utakumbana na nini, lakini Mungu yuko na ratiba yake. Elisha akamwamuru, hebu lete upinde na mishale. Yoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Yaani hata kama mimi niko tayari kufa, hata kama mimi niko tayari kuondoka, vita havijaisha. Mwana Padre Pio, vita havijaisha. Vita kazini, vita kwa familia yako, vita mahali pote unakaa, jua kwamba hivyo vita havijaisha. Bado watu wanakufuatilia, bado mapambano yapo. Kwa hivyo usilale, usisinzie, usinyamaze. Amuka, amuka, tuzidi kupambana. Amuka, tuzidi kupambana. Usikae chini unyamaze. Vita havijaisha. Waliokupiga vita pengine hata wamekusanyika, wanapanga mbinu fulani, wanapanga mbinu ingine tofauti ya kutumia kuja kukushambulia wewe. Wanapanga mbinu fulani ya kutumia kuja kukuangamiza wewe. Wanapanga mbinu tofauti ya kuja kushambulia. Kwa hivyo usikae ufikirie vita vimeisha. Havijaisha. Mapambano ni bado.
Ni bado. Mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mtu akiweka mkono wake juu ya mkono wako na kuambia piga vita, nani anayepigana? Mwenye ameweka mkono wako. Yaani hata kwenye ugonjwa Elisha aliendelea kupigania watu. Aliendelea kutetea taifa lake Mwenyezi Mungu. Yaani hata kwenye changamoto ambazo tunapitia, sahau magonjwa zako, sahau mashida zako, tetea wale ambao Mungu ameleta mbele yako. Kawatetee wale ambao Mungu amewaleta mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwambie tupa mishale, shambulia. Ikiwa huyu ambaye ako na anointing ya juu anakuambia shambulia, leo umekaa, hutaki kusali, hutaki kufunga, hutaki kuja kuabudu Ekaristi, utapata wapi nguvu za kushambulia? Utapata wapi nguvu za kushambulia, za kuattack? Sali, sali, sali. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda maneno ambayo Elisha akatoa amri, tupa mshale. Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Wewe ambaye unanisikiliza, wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Ni kutokana na wewe ndio ushindi dhidi ya Waaramu tutapata. Kwa hivyo Mungu anataka kutumia wewe katika huduma. Mungu anataka kutumia wewe katika kufanya kazi yake. Mungu anataka kutumia wewe katika kufanya huduma yake. Wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa mshale wa Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe ndio unaenda kutumika kwenye vita, kwenye mapambano. Kwa hivyo nitakana uwe mtu ambaye umezama katika sala, umezama katika maombi, umezama katika kumfuata Mungu na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde. Yaani lazima ushindi utoke kwa wetu. Mungu atakutumia wewe kupigana na Waaramu. Ndipo Elisha akamwambia mfalme achukue mishale mingine na kuipiga chini. Mfalme akapiga mishale chini mara tatu kisha akaacha. Unapoambiwa piga mishale ingine chini, piga nyingi iwezekanavyo, kwa sababu ina hesabu ni mara ngapi ya ushindi itakuja kwako. Ni mara ngapi ushindi utakuwa katika mikono yako. Ni hesabu mara ngapi? Sasa kumbe tunapo sali mara nyingi, omba mara nyingi, jitamkia baraka yake Mwenyezi Mungu mara nyingi, Huyu mfalme alipiga tu mara tatu na akaambiwa sasa ni mbona hukupiga mara tano au sita? Hivyo ungewaangamiza Waaramu kabisa. Yaani ukizidisha tu kile kiwango ambacho uko nacho, ukizidisha tu utafanya vizuri zaidi. Ukizidisha tu mambo yako itakuwa vizuri zaidi. Zidisha, zidisha maombi, zidisha kuja kwenye misa, zidisha kutoa sadaka, zidisha kufanya kazi ya Mungu. Mambo yako itakuwa vizuri zaidi. Baadaye Elisha alifariki na akazikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia kinachonifurahisha kwamba Elisha alipozikwa, amezikwa, lakini bado kuna maiti ilikuwa inaletwa, wakarusha kwenye shimo yake, kwenye kaburi yake, na huyo mtu akaamuka. Yaani ukiwa na anointing haukomi kufanya miujiza. Miujiza inaendelea hata kwenye kaburi. Miujiza inafanya nini? Inaendelea. Kwa hivyo tuombe Mungu atutumie kwenye kiwango cha juu zaidi, miujiza iendelee kutendeka kupitia kwa mikono zetu, hata kama tumekufa, hata kama tuko hapo chini sisi ni wanyonge, tuendelee kupambana na tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Tusichoke, tusikate tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa wana Padre Pio, nakushukuru kwa anointing ambayo uliweka ndani ya mtumishi wako Elisha. Dakika hii naomba hiyo anointing iwe juu ya wana Padre Pio, iwe juu ya wote ambao wananisikiliza, double portion ya Elisha, ili wasichoke kufanya huduma, waendelee kufanya kazi ya Mungu, waendelee kutetea, waendelee kuleta watu kwa Mungu, waendelee kupigana hata wakikupana na changamoto, wasichoke. Kazi ya Mungu iendelee kujidhihirisha katika maisha yao. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Ninaachilia fire, naachilia mambo ya Mungu, mambo makubwa ya Mungu juu yao, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yao. Ninasimama kinyume na mabaya, ninasimama kinyume na hila, nasimama kinyume na kazi ya kishetani. Naomba kazi ya Mungu ikaendelee, naomba huduma yake Mwenyezi Mungu ikaendelee. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Tunaharibu ratiba zote za kishetani. Tunainua watu wengi waingie katika huduma ya uponyaji, huduma ya kupinga nguvu za shetani na kutangaza nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mungu katendea watoto wako miujiza. Wote ambao wananisikiliza kawatendee muujiza, uponyaji wa mwili na roho, wafungulie njia, wapee kazi, wapee watoto, wapee ndoa, wape amani, wape financial breakthrough na baraka nyingi katika maisha yao. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kufungua. Inua wakina Elisha kati yetu, katika parokia zetu, katika senta zetu, mahali pote tunaishi. Inua wakina Elisha. Natangaza surprise miracle juu ya maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee baraka, tuombee hiyo double portion yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, tuendelee kupata ushindi na tuendelee kupata amani kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, naomba Mungu awalinde na kuwakinga na baraka shetani. Muendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana. Ni Fadaga. Tumsifu Yesu Kristo.